Naam, wakati wa Vijimambo, mpendwa msikilizaji, tupate kujua ni yepi ambayo imejiri pale. Na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo ningependa tuangazie swala moja kwa kifupi tu, swala ambalo linahusu hawa wanaume, hawa wazee ambao wakipata mshahara anapotea nyumbani kwake wiki mzima, siku mbili ama siku tatu, mpaka vile pesa zitaisha, alafu arudi nyumbani. La kushangaza ni kwamba wakati pesa zimeisha anarudi kwa mke wake. Lakini wakati amepata pesa, ako na pesa, boom, amepata hela zake, anaacha mke wake. Tabia gani hii? Tabia chwara sana. Yaani mke wako ni wa muhimu tu wakati hauna chochote. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kaa pale. Ulisema for better for worse. Why is it that you are there when things are not good? Yani for worse peke yake, lakini for better watafuta tafuta kule kashungwa. Hiyo tabia ni riswa kabisa. Tabia mbaya zaidi. Kama unayo wewe ni mmoja wao, achana nayo wewe. Achana nayo wewe. Hiyo ni tabia mbaya zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, Kuna kisa kimoja kilitokea kule Meru, nitakuwa nakujuza zaidi baadaye, lakini kisa hicho yasemekana kwamba mama ilibidi aende kuripoti mzee kwa wazee wa kijiji wale, kwa sababu mzee alipopata pesa alipotea nyumbani wiki mzima na akamdanganya, unajua kwa sababu ya curfew inabidi nilale kwa ofisi. Ulale kwa ofisi juu ya wewe, wacha hizo bana. Tabia chwara zaidi. Kama wewe ni mmoja wao, achana na kwenye Vijimambo, tabia chwara zaidi. Make sure umesubscribe kwenye channel ya kwangu hapa Victor Mandala. Hapo chini subscribe, finya ka bell button for more ili tupate mengi zaidi. Lakini kama una hiyo tabia, chwara zaidi.